Atwoli, singetaka kukujibu lakini wacha tu nikujibu kwa niaba ya Wakenya wengine wengi wenye wanashangaa na wewe. Nilisikia last week ukisema ati BBI isipopita ama BBI isipofaulu ati utasongesha uchaguzi ama mtasongesha uchaguzi ya Kenya. Mimi ndani kusaidia Atwoli. Hii Kenya ni Wakenya milioni 50. Hii kiburi mmepandwa naye mpaka mnakaanga kwa boardroom na mna decide vitu, na msisahau Kenya hii ni ya Mungu. Najua na kuangalianga saa zingine sitaki kukujibu. Hata nilikuwa nimeamua kunyamaza kwa sababu nimeona tuna deal na watu wamepungukiwa na akili. Lakini kwa sababu umefika miaka 80 ndio nilifikiria nikasema acha nikujibu. Kama hujawahi badilika ama hujawahi jua mambo inabadilika kwa zaidi ya hiyo miaka yote mpaka ukafika miaka 80, inamaanisha ni ugonjwa ulizaliwa naye. So mimi nataka nikwambie Atwoli, kusongesha uchaguzi sio kama vile unasambia mtu nisongeshe hii shamba uniongezee eka moja bado nisongeshe yangu. Sio kama hiyo shamba yako ya Kajiado hapo penye unasongesha hata ifike eka 10. Wewe kwanza nataka nikuadvise for free. Wewe Murathe, Tuju na hiyo group yote yenye mnakujanga hapo mnapanga maneno hapo kwako Kajiado. Kuanzia next year mwanzo kupanga vile mtapeana wasichana watoto wenu, vile mtapeana wajukuu, vile mtakuwa mnakaa na wajukuu wenu. Mwanzo kufanya finishing. Ile pesa umekuwa ukiborabora huko kwa kotu, panga panga vitu vizuri, kwa sababu by next year hiyo maneno yote itaisha. Pia Murathe ile aliiba kutoka KEMSA, mpange. Lakini mkiendelea kupanga msisahau Tuju. Tuju ako na deni kubwa kubwa sana, na hiyo uchafu yote mmemtumia kuwafanyia kazi, tafadhali Tuju ni mgonjwa, ako na madeni mingi. Mkipanga pia msaidie Tuju. Kwa Murathe toa kidogo, Atwoli toa kidogo, na muongee hata na ule mtu wetu, ule ndugu yetu mkubwa wa mlima atoe kidogo, mlipie deni, ndio mkienda nyumbani mnaenda kama wazee wangwana. Kwa sababu maneno inabadilika, maneno ni ngumu, amjui ile uchumi, amjui vile maneno watu wanapitia hapa nje. So mimi nataka niwasaidie mjipange. Na hii serikali inaenda kukuja next year, haitawadhulumu, hatutawaifuata Murathe, we don't have time. Haitawaifuata Atwoli, haitawaifuata mtu yote, sisi ndio tutawa protect. Wacha tuwaoneshe vile nchi inaweza ongozwa na watu wengine. Hatujui sana itaendaje, lakini kwa sababu sisi tunaamini Mungu, Nyinyi mfunge virago na muende nyumbani, kwa sababu ukisikia vile sasa ingine Atwoli unaongeanga, umesahau kwamba kuna Wakenya wengi nyuma yenu. Hata wacha Wakenya, umesahau kuna Waluhya wengi nyuma yako. Wenye wanakuwa naangalia wanaona kama nywele imemea nyeupe, uko na miaka unaweza fikiria vizuri, lakini you don't have time to think about it. Wewe kazi yako ni kufikiria vile utaoa msichana mwingine, vile utafanya nini, lakini hiyo sio shida yetu. Lakini relax, lakini mjue Kenya ni ya Wakenya milioni 50. Kenya zaidi ya watu milioni 45 wana struggle kukula, wana struggle kupeleka watoto wao shule. Shame on you.